Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu ya kukuhusieni, lakini pia nami kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad, mtume ambaye ana hisia kubwa, ana mapenzi makubwa, ana matumaini makubwa na umma huu. Siku hizo alionekana na huzuni usoni mwake, akaulizwa, ya Rasulullahi, walimadha naraka hazina, ewe mtume wa Allah, daiman mumbasitul wajhi wa mubtasimun, tulivyokuzoea wewe ni mkunjufu wa uso, ni mwingi wa kutabasamu, na uso wako kalqita alkamar, muda wote unakuwa umeng'ara kama kipande cha mwezi. Lakini leo limadha naraka hazina, kwa nini leo tunakuona una huzni? Akasema, qalbi, kwa sababu moyo wangu, ishtaqa qalbi ila ahbabi, moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Hakuna siku alioshtuka sahaba kama siku hiyo. Siku zote tunaamiliana naye, siku zote tunashirikiana naye, kumbe sisi sio vipenzi vyake, kumbe kuna vipenzi anaowawaza. Wakauliza, ya Rasulallahi, awalasna ahbabak, ewe mtume wake Allah, je, sisi sio vipenzi vyako? Akaeleza, antum ashabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni sahaba zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, manyatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka. Wa amana bi wa lam yarawni, kisha wakaniamini na hata hawajaniona. Wanaingia katika kundi alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-sala, ni watu wanaamini mughaibati tu, ni watu wanaamini khabar tu ghaib, na wanadumisha sala. Lakini ninyi mnaniona, lakini wao alladhina yu'minuna bilghaib, waliambiwa tu mtume yupo, na wenyewe wakakubali kutoka kila jiha kuja Masjidi Taqwa Mwananyamala kuja kusali sala ya Ijumaa, kwa sababu ni ibada aliifundisha Mtume Muhammad. Haulai, mkiwaona watu hao, mahma kana, popote watakapopatikana, ulaika ahbabu Muhammad ibn Abdullah, basi watu hao ndo vipenzi vya Mtume Muhammad na ndo sisi. Na sisi tunarudisha jibu, tunasema nahanu ushaqun nabiy wa nabiyuna hayyun fi qulubina. Allah, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad na mtume yuko hai ndani ya nyoyo zetu. Kwa hiyo kaeni nikisema abshiru, nyinyi pamoja nami tuwe na furaha, tunakaa kama vipenzi vya Mtume Muhammad. Ametuita vipenzi. Laqiya habibahu wa nasiya khalila. Angalia bwana harusi kakutana na kipenzi chake, ametusahau sote sisi marafiki zake.
Yani mtu mchana akiwa anataka kuoa atapiga simu nyingi, bwana nisaidie, kaniazimie kiremba, nani atanivalisha leo? Jamani, mahari haijakamilika, nani atanisaidia? Tunasafa naye, tunahangaika naye mpaka anaoa. Lakini lailatul arus, lailatul zawaj, ule usiku bibi harusi zufat ila zawjiha, lailatul zafafa, siku bibi harusi kapambwa kupelekwa kwa mume wake. Huyu bwana akikutana na kipenzi chake cha mwanzo anafunga milango, anatusahau sote sisi. Hata ukimpigia simu ambia subiri nakupigia, ndo kishazima, kwa sababu laqiya habibahu wa nasiya khalila. Kwa hiyo mtu akikuita kipenzi, mheshimu sana. Ishtaqa qalbi ila ahbabi, moyo wa mtume unahuzunishwa, anawaza vipenzi. Nikuongeze tena hadithi aliyopokea Imamu Ahmad. Bwana Mtume kishawahi kusema zamani, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, daraja ya juu. Au mufassiruna wengine wanasema shajaratun fil janna, shajaratun min ashjaril janna. Tuba ni mti miongoni mwa miti mizuri ya thamani peponi, au ni daraja katika daraja za juu peponi. Atapewa nani daraja hii? Liman raani wa amana bi, kila aloniona kisha akaniamini. Abubakar ni Siddiq amemwona Mtume kisha akamwamini, atapewa. Umar al-Faruq amemwona Mtume kisha akamwamini, atapewa. Ali, Uthman radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in wa an sahabati rasulillah, watapewa. Kisha Mtume akarudia akasema, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imam Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Hizi mara zote saba atapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniamini ili hali hajaniona, yeye anapewa daraja hizi mara saba. Haingii akilini. Daraja ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Abu Bakar ni Siddiq atapewa mara moja tu, lakini mimi na wewe mara saba. Huku ni kuonesha fadhila na karama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa na mada nilitaka nizungumze leo, lakini kwa mukaddima huu juu kwa juu nitabadilisha mada hiyo, niseme dakhartuha, nitaiweka hakiba. Leo nizungumzie taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya Mtume Muhammad. Katika hadithi ya Sayyidina Abu Huraira alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba. Qil wa man ya'ba ya Rasulullah? Faqala faman ata'ani dakhala aljannata wa man asani fakad aba, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kullu ya'amun, anasema umma mzima wote nitaingia nao peponi, ila atakayekataa kuingia peponi. Ina maana wapo watakaokataa. Akaulizwa ni nani atakayekataa kuingia peponi? Akasema atakayenitii mimi atakwenda peponi, na atakayeniasi mimi atakuwa amekataa kwenda peponi. Tena Mtume hakusema atakayeniasi mimi atakwenda motoni, atakuwa amekataa kwenda peponi, kwa sababu Mtume kuingiza ingiza watu motoni huwa hapendi. Mukabala wa maneno inasema faman ata'ani dakhala aljanna wa man asani, mukabala wake ilikuwa dakhala an-nara.
Lakini waman asani fakad aba, atakayeniasi sisemi atakwenda motoni, lakini atakuwa amekataa. Angalia fasaha na bayana ya Mtume Muhammad. Na hii inamaanisha ni kiongozi, hapendi kuapiza apiza. Mwenye asema innama kwa adatu hasri, si vinginevyo, innama bu'istu rahma, bu'ithtu rahma walam ub'ath la'anan, mimi nimetumilizwa ni rehma, sikutumilizwa kulani lani, kutukana tukana. Ana rahmatun muhdatu, mimi ni rehma, nimetolewa kwenu bure, ni hidaya mimi. Kwani waman asani faqad aba. Ndugu zangu Waislamu, atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, milango ya pepo iko wazi kwa ajili yake, na atakayemwasi Mtume atakuwa amekataa hakika kwenda peponi. Indaka sual, nataka nikuulize ndugu yangu Muislamu, hal ta'atu llahi wa ta'atu rasul hal ka'asam min alma? Ataatu llahi war rasul, huko kumtii Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad, je, ni kama glasi ya juisi tu? Ni kitu sahali layinan? Bila shaka taa ya Mungu na Mtume inamkosti mtu mambo mengi, lazima itakugharimu. Na leo tutataja baadhi ya mifano ya taa ya Mungu na Mtume Muhammad. Sayyidina Thauban radhiyallahu ta'ala anhu ni sahaba wake Mtume Muhammad. Alikuwa amekaa katika vichochoro vya nchi ya Maka, akafikiria mambo, fikra ikampeleka mbali mpaka ikamtoa machozi fikra yake. Hata ukimsikia mtu ana huzni, ni tawila alfikra, ni mutawasir alahzan, ni stresi kwa wingi, mawazo kwa wingi, mpaka yakaanza kumtoa machozi. Na kufikiria pia ni ibada. Mmoja anasema idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Mtu akiwa na tabia ya kufikiri anakuwa na mazingatio makubwa na ana akili timamu. Siku ya Kiyama, saufa yunadi munadi, yuko atakayetangaza siku ya Kiyama, aina ulul albab, aina ulul albab, wako wapi watu uli nuha, wenye akili zilizopitiliza. Lazima Muislamu uwe na fikra, uwe na fikra, uwe na tawila mada. Ukiitizama hii ardhi, ule mtizamo wa kawaida wa mazoea, huwezi kupata fikra. Utaona ukija Mwananyamala hospitalini mpaka Masjid Taqwa, hii ardhi ndio ilitandikwa, itakiwa iwe na mdidimizo, iwe na kunyoka kidogo, huwezi ukapata fikra. Lakini ukajiuliza kwa fikra ukasema, man rafa hadha samaa bighairi amadin tarawnaha, hivi nani alionyanyua nguzo hiyo pasi na nguzo yenye kuonekana? Alionyanyua mbingu pasi na nguzo yenye kuonekana. Bila shaka unakwenda sehemu nyingine. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak fakina adhaban nar. Fikra, lazima uwe na fikra. Wako wapi wenye akili? Man humul ulul albab, ni wapi wenye akili? Kiyama hicho, mnadi wa kwenda peponi huo. Asema kanu ni wale ambao kanu alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wenye akili ni wale waliokuwa wakifikiria uumbwaji wa mbingu pamoja na ardhi, kisha wakasema rabbana, ewe Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan, hukuviumba hivi kwa mchezo mchezo, na ungetaka mchezo isingekuwa ni kitu kizito kama mbingu, isingekuwa ni jambo kubwa kama mbingu. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, je, nyinyi ni wagumu zaidi wa kuumbwa au ni mbingu aloijenga? Rafa'a samkaha fasawaha, Hivyo namna kama hii ni jambo zito mno. Kwa hiyo watasimama, wataingia peponi. Mtume anasema hawatoingia pamoja nao mmoja yoyote, watu wenye fikra. Thaubani amekaa anafikiria, Mtume anamkuta anamwambia, mayubikika ya fata. Alimkuta analia sana kijana mwenzetu, akaambia unalia nini? Ambia ya Rasulullah, ni mawazo tu, nimewaza ya kuwaza yakanitoa na machozi. Akaambia mayubikika, unalia nini sasa? Akaambia ya Rasulullah, anta habbu ilayya min nafsi, ya Rasulullah anta habbu ilayya min mali, ya Rasulullah anta habbu ilayya min ahli wa min kulli shay'in. Wewe Mtume, nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Wewe Mtume, nakupenda kuliko ninavyoipenda mali yangu. Wewe Mtume, nakupenda kuliko familia, kuliko kila kitu katika dunia hii. Aha, ndo maana ukawa unalia. Ambia nisikilize ya Rasulullah, fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, nikiwa nyumbani pale naanza kukukumbuka. Wa idha dhakartuka la yatma'inna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika, moyo wangu haupati utulivu mpaka nifunge safari angalau nije kuiona sura yako ya Rasulullah. Kwa hiyo ndo maana ukaliambia bado nisikilize ya Rasulullah. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikifikiria kifo changu nafikiria na kifo chako wewe. Mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Mimi ni mtu tu, lakini wewe ni nabiyan Mustafa, ni mtume uliochaguliwa. Satanala alaliyata fil janna, a'la aljinan fil firdaus. Tukiingizwa peponi bila shaka wewe utawekwa pepo ya juu kuliko mimi, kama nitabahatika basi kuingia peponi. Hapa ulimwenguni sina furaha mimi mpaka nisikitike mtume wangu, mtume wangu. Hiyo pepo itakuwa na raha gani kama sitokuona ya Rasulullah? Sasa sio kila kitu mtume anajibu, mara nyingine anajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanazala Jibril, muda huo huo akaja Sayyidina Jibril. Mwenyezi Mungu ameona mapenzi ya kweli ya mja huyu kwa Mtume Muhammad. Wa yuridu Allahu an yutammina qalba abdahu, na Mwenyezi Mungu naye akataka kutuliza moyo wa mja wake. Jibril akawa anasoma maneno haya, waman yuti llaha war rasul, yoyote ambaye atakuwa tayari kumtii Mungu na Mtume Muhammad, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Akiwa tayari kumtii Mungu na Mtume Muhammad, atakuwa pamoja na waja wema wale ambao Mwenyezi Mungu kawaneemesha, minan nabiyyin, atakuwa na mitume wote, washuhada, na mashahidi, na watu wema na masadikishaji wote atakuwa nao. Atakuwa na kina mzee Adam, atakuwa na kina mzee Nuhu, hata Mtume Muhammad peke yake, lakini sharti awe ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad. Tupate mifano miwili au mitatu, tuifunge hutuba yetu ya Ijumaa insha Allahu. Hutuba ya pili, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa man yuti' Allaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan Nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyyan ba'da. Maashira sada, usikum wa iyaya bi taqwallahi ta'ala wattabi'u sunnata rasulillah. Nichukue fursa ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu, sote tumuogope Allah na tufuate mwendo na tutekeleze sunna za Mtume Muhammad. Makuraishi wamekaa katika barnamano Quraish, Daru Nadwa, bijalisati Aba Jahali alayhi laana. Wamekaa katika bunge la Makuraishi, wanaulizana, Muhammad kishakuwa kero kwetu, tumfanyie nini Muhammad aondoke katika maisha yetu sisi? Tumechoka kuambiwa wazee wetu wamepotea, tumechoka kutiliwa aibu miungu yetu, tumfanyie nini Muhammad? Madha nafaa alayhi, tumfanyie nini? Basi kila mmoja akawa anatoa rai zake. Mmoja akasema tumfukuzeni katika nchi ya Maka, tumnyang'anye na uraia. Wakasema la, haliwezekani, haliwezekani kabisa. Huyu kazaliwa Maka, wulida fi Makka, atarudi hapa, hatuna sababu za kumtoa. Mwingine asema naam, basi tumfungieni kwenye nyumba, tutafute chumba tumfungie, tumpe chakula chake na kinywaji chake mpaka umauti utakapomkuta, awe masjuni, tumweke selo Muhammad. Wanasema hapana, hapana, tusimfungie Muhammad, haki za kibinadamu watatushtaki, tufanye nini? Akagonga mtu mmoja mlango katika kikao hicho, naye aliingia na koti lake, alikuwa ni mzee mtu mzima. Akasema, mimi ni mgeni kutoka Habasha, nimesikia kuna rai tumfanye nini Muhammadur Rasulullah, nikaona na mimi nihudhurie katika kikao kizuri na kikao chema kama hiki. Na hakuwa babu, alikuwa Iblis mal'un, alikuwa Ibilisi laanatullah. Lakini Ibilisi ni mjanja mno, anapenda kucheza na akili za makafiri, lakini mambo yakibadilika anawakimbia. Aliwapromise kina Abu Jahali akisema, vita vya mwanzo vya Furqan, vita vya Badr, katika vita hivi na mimi nitakuwemo, nitatoa kampani. Allah asema, ittastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Kweli alishika panga lake asema, leo Uislamu tunautokomeza duniani. Lakini alivyoona malaika wanashuka wamevaa vilemba vya kijani, tena malaika 1000, hata asiwatonye wenzi wake, kakimbia kimya kimya Ibilisi, na hakutoka kafiri hata mmoja. Shaiba, Utba, Umayya, Abu Jahal, yani sanadidu Quraish, yale maini vigogo vya Makuraishi vyote vilikufa vita vya mwanzo kabisa vya Uislamu, hakubaki mtu. Unabaki vipi we malaika wameshuka? Yuko Abdallah bin Mas'ud, amma hin tutamtaja hivi punde. Katika vita vya Badri alimkamata mtu mrefu, Abdallah ni mfupi yeye, akampeleka kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, nimekamata kafiri huyu hapa. Yule mtu akamwambia, wailak, wewe hujanikamata. Anasema nimekukamata. Wanabishana bia, si ndo nimekuleta kwa Mtume? Mtume akasema usibishane naye, wewe Abdallah huwezi kumkamata huyu, kofi lake moja ushapoteza mwelekeo, lakini laqad aanaka Allahu minal malaika, Mwenyezi Mungu alikusaidia kwa sapota ya malaika. Ulivyomshika kamshika malaika. Na yule bwana asema ni kweli, alitokea mtu mrefu Akanichota mtama, akanikamata mpaka nikaja mbele yako ya Rasulullah. Anasema Abdallah, Mtume, nimekumbuka, nilisikia wakati tunapigana vita, nilisikia aqbil ya Haizum, aqbil ya Haizum. Ma maana Haizum ya Rasulullah? Nilikuwa nasikia sauti ambia Haizum, piga denge huyo, Haizum, kamata, shambulia. Asema nini maana ya Haizum? Asema Haizum ni farasi wa malaika, ni farasi wa. Ndio maana watu wa Badri wana heshima kubwa. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu. Aya hii ilishuka specially kwa sababu ya watu wa Badr. Sahaba walikaa pahala, wakaja watu wa Badr. Mtume ambia amkeni, amkeni wenzenu wakae. Watu wakasikia dhiki ndani ya nafsi, sisi hatuheshimiwi hivi, wakae wale wana nini hasa? Wengine tushakuwa watu wazima, wakae watoto wadogo hawa, kwa sababu ni watu wa Badr. Ikaja aya, wapishwe, fafsahu fil majalis yafsahillahu lakum, mkiwapisha tu katika vikao na Mungu atakupeni nafasi katika riziki. Wa idha qila nshuzu fanshuzu, kiambia sogea kidogo, basi sogeeni, msio wagumu, wacha wakae watu kama hawa. Hawa ni watu wa Badr. Iblis akaja sura ya mzee akasema, nimesikia kikao, tumfanye nini Muhammad? Basi mimi kama mzee, chukueni rai yangu, tumuweni Muhammad, tumuweni Muhammad. Ittafaqu Quraishin ala qatli nabii sallallahu alayhi wasallam. Hata Abu Jahali akasema hii rai nzuri, na mimi naiunga mkono, ukizingatia ni rai ya Sheikh, yani mtu mzima, tumuweni Muhammad. Lakini Abu Jahali alikuwa ni mjanja, akawaambia wa idha taqulu li Muhammadin taquluna sirran, mkizungumza ishu ya kumuua Muhammad ongeeni pole pole, msiongee kwa sauti kubwa, kwa sababu mkisema kwa sauti kubwa Mola wake Muhammad atasikia, kisha akishasikia ataenda kumtonya habari hizi. Wasirru qawlakum au jaharu bihi innahu alimun bidhati sudur, fanyeni siri maneno yenu au dhihirisheni, yeye anajua yaliyokuwemo katika kifua. Ala ya'lamu, Abu Jahali hajui man khalaqa, na nikaumba, wa huwa al-latif al-khabir, na ni mpole kapoa tu, lakini ana habari ya kikao kilichopita muda mchache. Zikaja ripoti kwa Mtume akaambia, inna lailatin lailatil hujum fala tanamu fi firashik, usiku wa leo Muhammad ni usiku wa kushambuliwa we leo. Kwa hiyo tunakuonya vikali, usilale katika godoro lako, toka Muhammad. Baada ya Mtume kupata taarifa, muda mchache akaja Sayyidina Ali. Mtume akaambia Ali, nina habari za kukueleza Ali, utanisikiliza? Akaambia sam'an wa ta'an ya Rasulullah, nitakusikiliza nitakutii. Akamwambia basi leo mimi nyumba yangu ipo tahta hisar, kuna watu wataizingira na kuizunguka nyumba ya Muhammad. Watu hawa hawahitaji kijiko, hawahitaji chochote, hawahitaji pesa yoyote, wanahitaji roho ya Mtume Muhammad. Sasa mimi nataka unireplace, nataka mimi nitoke, wewe ulale katika godoro langu hili. Na huyu Sayyidina Ali alikuwa rabiba Rasul, mkwewe Mtume Muhammad. Angalia mimi na wewe, mkwe wako akuambie leo mimi nauliwa, wanakuja panyarodi katika nyumba yetu hii, naomba ubakie wewe, mimi nitoke. Angalia maneno yatakayotoka. We mzee wewe, kunipa huyo binti yako unaona umenipa hurul aini, sio? Utaka mimi niuliwe? Wewe ufikiri ni kulala, hata kupita usingethubutu kupita. Na huyu Sayyidina Ali kipindi anakuja kusilimu, Mtume alimwambia shawir abaka kabla an tuslimu, nenda kwanza kamshauri babako kabla hujaingia katika Uislamu. Akaenda Kesho akarudi mbele ya Mtume asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadar Rasulullah. Shakuwa Muislamu. Mtume ambia hal shawarta abaka, ushamshauri babako? Ambia la, sijamshauri. Kwa nini hukumshauri? Asema lamma khalaqtani Allahu lam yastash'ar abi, kipindi Mwenyezi Mungu ananiumba hakufanya mashwera yoyote na babangu. Leo imekuja dini ya Mungu, hakuna haja ya mashwera. Mimi ni Muislamu mu'minan haqqan ya Rasulullah, ntakudifai hatta tuballighu risalata rabbak, mpaka ufikishe message aliyokutuma nayo Mola wako, jamban ala jamb, nitakupa kampani. Leo anapewa jambo hili, asema insha Allah, sami'tu, nimekusikia, nitakutii na nitalala hapa. Saina Ali kweli aliachwa pale, akabakia pale, na watu usiku walivyokuja kuizingira nyumba ya Mtume mpaka kuingia, walimkuta Saina Ali alipigwa, lakini hakuuawa kwa sababu Mtume alimwambia hutouliwa. Kisha Mtume yeye akatoka usiku. Hii ni sehemu ya taa ya Mtume Muhammad. Hatuwezi kueleza alitokaje Mtume kutokamana na wakati. Mfano wa pili wa taa ya Mungu na Mtume, ilishuka Suratul Rahman. Ar-Rahman allama al-Qur'ani. Hii ni suratu Makiya, ni zile sura 86 zilizoshuka Maka. Maka kumeshuka sura 86. Katika msahafu wenye sura 114 ukitoa 86 basi chache ndo zilishukia Madina, na hizo chache ndo zina sheria zote, mambo ya zaka na saum. Maka huku hakukuwa na sheria yoyote huku, sheria zilikuwa Madina. Fatafakaha nnas, watu walisoma sheria, ibada ya sala na fiqhu huko Madina huko. Kwa hiyo hii ilikuwa sura Makia Ar-Rahman, inaitwa shairi la Qur'an. Wakati inashuka, Mtume akasema, nani atakuwa tayari akaisome hii sura pale? Makuraishi wamekaa, sanadidu Quraishi, vigogo vya Makuraishi, kina Utba, kina Umayya, wale wabaya wabaya wamekaa pale. Mtume anasema nani atakwenda kusoma sura hii? Na makafiri walikuwa hapendi kuisikiliza Qur'an. Alivyotoa tangazo, mtu mmoja anaitwa Abdallah bin Mas'ud. Huyu maumbile yake ni mtu mfupi, ni mtu mbirikimo. Akasema mimi ana mustaidi ya Rasulullah, naqadan kesh, mimi tayari. Wewe? Ambia naam. Ule mziki atauweza huyu? Akaenda Abdallah bin Mas'ud. Alipofika pale akaanza asema, awwalu man jahara bil Qur'an, huyu ni mtu wa mwanzo alosoma Qur'ani wazi wazi. Abdallah ana mambo makubwa. Kwa kumbukumbu yangu mimi, kama sijasahau, nafikiri baada ya Abu Huraira na mwingine, yeye atakuwa watatu katika wale saba bora wapokezi nyingi za hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Na huyo anaingia katika abadila Muhammasa, wale Abdallah watano. Kuna Abdallah bin Masudi, kuna Abdullah bin Zubairi, kuna Abdullah bin Jabir. Hawa ni sahaba ambao wameishi kipindi kirefu na Mtume wakasoma, na pia wameishi muda mrefu baada ya kuondoka Mtume Muhammad. Khulafa urashidina wote wamewakuta na wamewapita. Kwa hiyo watu walisoma mengi kutoka kwa wanawachuoni, na Abdallah na mambo mengi mno. Na huyu ni mtu wa kujitolea Abdallah, japo ni mdogo. Hata siku moja Mtume anasema, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sura ya majini inaitwa Suratu Jini. Wakati inashuka sura hii, Mtume asema nataka niende pale chini ya mtende pale nikawasomee majini Qur'an. Haya, nani alhiq atanifuata? Naenda kwa majini. Omar yuko pale. Usisikie tu jini ukaona jini sio kitu rahisi. Jini mambo yake ni makubwa. Kuna jini wanakoo 600, wengine nasema 2000. Na kuna jini wanaitwa ifritun minal jini.
Hawa ifrit ni aina ya majini ambao wana nguvu kali kuliko majini wote duniani. Yaani ifrit ukifungua jicho lako biaqalla tarfat ain, uchache wa kupepesa jicho, ifrit kisha kwenda Amerika, kisha kwenda China na kisha rudi Tanzania. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema waqala ifritum min aljinni ana atika bihi qabla an takuma min makamik. Angalia nchi ya Palestini inayopigwa mabomu leo, anasema ifritu min aljinni, mimi nitatoka Palestine mpaka nitakwenda Saba Yaman kumfuata Malkia Balqis, walaha arshun adhim, ana arshi tukufu, arshi kubwa. Muda mchache kabla hujasimama kubadilisha position, nitakwenda kuleta kiti chake, nitakileta hivi sasa. Na akajisifu wa inni alaihi laqawiyun, na mimi kwa jambo hilo nina nguvu, na ana nguvu kweli. Muda mchache anaweza kwenda ifrit. Sasa mimi nakwenda kuongea na majini. Karama ya mtume si ya mimi na wewe. Upepo wa jini unaweza ukakumaliza. Kila mmoja kainamisha shingo yake chini, hata wale wababe wababe kina Umar, kila mmoja hivi. Abdallah asema twende pamoja ya Rasulullah, twende pamoja, ambia twende. Wakaenda mpaka pale. Walipofika mpaka pale, basi mtume akamchorea duara, akamwambia Abdallah, usitoke mwanangu hapa, usithubutu kutoka, baki ndani ya duara. Walikuwa wakimtii mtume, ambia basi inshallah nitasimama hapa hapa. Likashuka jini la kwanza na mabawa yake na vishindo, jini la pili, jini la tatu, mpaka yakashuka majini 12,000. Na majini wote wale kina Samhaj, kina Kain, kina kadha, wote wakasilimu mbele ya Mtume Muhammad, wote wakasilimu majini wote, mpaka akamwambia ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Asema falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin. Kila jini alipomaliza kusikiliza kisomo cha mtume kaenda kufanya dawa kwa familia yake. Ya qaumana ajibu da'i Allah, mna nini msimuitikia Allah? Majini walislimu. Sasa wale majini 12,000 wakati wanashuka na mabawa, akawa anahangaika Abdallah ataka kutoka kwenye jedwali lile. Mtume ambia vipi, mbona ulikuwa unahangaika? Ambia ya Rasulullah, nilikuwa nasikia joto kali la kuniunguza, mvuke si mvuke, mpaka anasema sijui nisogee pembeni. Mtume asema ole wako, ya reti ungesogea kidogo tu ungeungua, ungekauka kwa nuru ya majini, kwa sababu wameumbwa kwa nuru ya moto. Huyu ni Abdallah. Leo anasema nitakwenda kusoma. Amekaa Abu Jahali pale, akaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Abu Jahali katoa macho, alafu naye anasoma kisifa, bismillahir rahmanir rahim, arrahman. Abu Jahali akabadilisha sura uso wake, akasema ya ruwayal ghanam, wewe mchunga mbuzi na kondoo wewe, nani kakupa uhodari wa kuja kutusomea mbele yetu maneno ya Muhammad? Anazidi kusoma, basi akaanza kusimama. Abu Jahali alikuwa akitembea na magogi, wala tamshi fil ardi marha, usitembee kwa jeuri katika mgongo wa ardhi. Huwezi kuyapita majabali urefu, wala huwezi kuitoboa ardhi. Akitembea hivyo, na alikuwa na mikono mikubwa, mwenyewe ni mkubwa. Anasema kono lake idha dharaba auja, akipiga anaumiza. Akaja akampiga kibao kikubwa Abdallah bin Mas'ud. Abdallah ni mdogo, nimesema mfupi, mpaka alikuwa akipanda juu ya mtende kumvunjia mtume vijiti vya kupigia mswaki. Sahaba wengine walikuwa wakimcheka ile miguu yake, maana kuna watu tabia yao kucheka wenzi wao. Angalia mguu huo, angalia kama muogo, angalia, angalia njiti hiyo. Mtume akaambia, atadhahaquna saqaini Abdullah, mnathubutu kucheka hii miundi ya Abdallah? Wallahi athqaluhuma fil mizani min jabali Uhud yawm alqiyama, itakuwa mizito kuliko mlima Uhudi katika mzani siku ya Kiyama.
So mtu hapimwi nyama zake, ana kitambi, anapimwa amali. Alikuwa na amali njema huyu, alikuwa mwana wa chuoni huyu. Akapigwa akapasuka, akawa haoni mbele kwa damu zinamchuruzika. Akarudishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyorudishwa Mtume akamwambia, unaona sasa kilichotokea. Wakati mimi natoa tangazo hili nilikuwa najua atatokea mtu mwenye nguvu zake au mwenye jamaa zake, akipigwa hatokubali, lakini wewe tu nipeleke. Unaona? Asema kumbe ndio hivyo, basi nipeni huduma ya kwanza ya Rasulullah, nipoe alafu niende kusoma tena. Uende tena? Ambia naam, kwa sababu mimi nikienda kusoma wale makafiri wakikereheka, mimi ndo nafurahi, na lile unalolitaka wewe Mtume litakuwa limekuwa kupitia mimi. Taatullahi wa taatur rasul laisa kasab min alma. Mimi nataka pepo. Kumtii Mungu na Mtume si kitu rahisi, inapatikana kukutii wewe. Mimi nitapata pepo ya Rasulullah. Mfano wa mwisho mdogo tupate kusali, mfano mdogo tu. Alikuwepo sahaba anaitwa Zaid bin Haritha, alilelewa na Mtume na Mtume akashibana naye Zaid bin Haritha. Mpaka siku hizo Mtume akatangazia watu kabla hajapewa utume, kulikuwa kuna kitu kinaitwa tabeniyun, ubaba wa kujijenga. Yani ilikuwa zamani ukimlea mtoto kama ni yatima basi anakurithi. Mtume akaambia watu wa Maka wote, Zaid bin Haritha ni mwanangu wa kujijenga, ananirithi na mimi ninamrithi. Akabadilishwa jina akawa anaitwa Zaid bin Muhammad. Baadaye Mtume kapata utume na Zaid kakulia pale nyumbani. Baadaye akawa mtu mzima, akapata kubaleghe, akawa na hisia anataka mke. Akamwambia Mtume, wewe ndo babangu umenilea na nishakuwa mtu mzima, niozeshe, na nishampata mchumba, nilivyomuona tu mimi nimemkubali. Nani? Asema Zainabu bintu Jahshin bintu ammatika ya Rasulullah. Zainabu bintu Jahshin ni dada yako, mtoto wa shangazi zako. Aisee, nimempenda sana mwanamke yule. Tumwambia nenda kamwambie nimekuja, alafu muje nikuozesheni. Alivyokwenda kumwambia Zainab, Sayyida Zainab akaingiwa na ubinadamu, akitizama nasaba yake, akimtizama klasi ya Sayyidina Zaid. Zaid katoka kusikojulikana maskini, keshauzwa sokoni, akawa mtumwa, na sifa yake ni mtumwa. Mtume tu faatakahu, ndo alimpa uhuru wake. Mimi niolewe na mtumwa na abid? Akakataa, akasema hapana. Na hii mpaka leo ipo Waislamu, watu kujifakhiri kwa karati zao. Mimi nilisafiri katika nchi ya Kenya. Wakati nimesafiri katika nchi ya Kenya, Kenya kuna bahati moja nzuri pale, kuna ahli baiti wa Bwana Mtume Muhammad, yani kuna kizazi cha Mtume pale mji wa Mombasa, Kenya, iko pale kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako masharifu na masharifa pale, sawa eh? Basi kwa sababu ya kuwa ni kizazi cha Mtume, wameleta ile kufu vibaya. Wengine hawataki kuolewa na kabila jingine, huona kama ni haramu. Mpaka nikampata mtu mmoja akija pale analia, anataka dua zangu nimuombee katika mambo ya counseling. Shekhe, niombee dua, hili likifanikiwa. Jambo gani? Ambia nina mtoto wangu wa Kiarabu, huyu mtoto wangu sisi ni masharifu, kaenda kuoa kabila jengine. Amenitajia jina baya, akasema kaenda kuoa abidi, kaenda kuoa watumwa. Kuna watumwa wako wapi siku hizi? Kaenda kuoa abidi. Sasa nataka ufanye dua kivyovyote amwache mke wake, na tayari mke ana mimba, na hiyo mimba iharibike. Hebu angalia, kuna dua hizi, mimba iporomoke na ndoa ivunjike. Maskini binti kaolewa, katolewa usichana wake, kaahidiwa mapenzi, kwa sababu ya karati, mambo ya fakhar, ndoa ivunjike. Yeye ni abid. Nikathubutu kuuliza, huyu abidi ni kabila gani? Ni Mswahili mwenzangu kama mimi? Ili ni uwashe moto mapema, maana mimi si tushazoea kubaguliwa.
Lakini waheshimuni watu weusi, ni vigingi vya peponi. Ukitaka hiyo kila njoo nikupe. Kwa sababu watu weusi nao wana mambo mengi makubwa. Hii sala ya jeneza, asili ya sala ya janaza ya ghaib, asili yake ni mtu mweusi, Mfalme An-Najashi, mtu wa mwanzo kuingia peponi kabla ya Mtume Muhammad katika wafuasi wake. Bilal bin Rabah alikuwa mtu mweusi. Yani utake ndo hivyo hivyo na hata usitake ndo hivyo hivyo. Luqman al-Hakim, baadhi wanasema alikuwa ni mtu mweusi. Ala uriki mra'atul jannata hiya mra'atu saudaa laqad atat an-nabiy wa hiya usra. Abdallah bin Mas'ud tunayemtaja anamuita sahaba mwenzie, ambia njoo nikuoneshe dada wa peponi. Ni nani dada wa peponi? Ambia hiya mra'atu sauda, ni yule bibi mweusi unaona anakatiza kwake mitaani yule. Yule alimwendea Mtume akiwa na kifafa, akaambia Mtume, inni usra wa inni atakashufa, mimi napata aibu na kauchi, niombee niondokewe na kifafa. Mtume akaambia in shi'ti sabarti walakin janna. Huyu mtu mweusi, kama unataka endelea kuumwa upate pepo kwa tazkia ya Mtume, wa yuzakihim. Wa in shi'ti, option nyingine ni muombe Mungu akuponye. Simaanishi hutoingia peponi, lakini hutoingia vile nilivyotaka mimi. Asema asbir, basi mimi nafanya subira ya Rasulullah nisipoe, lakini inni atakashufa, basi niombee tu nisikae uchi. Mtume ambia sikiliza, basi wewe ukienda sokoni nenda, hakitokuja kifafa. Ukitaka kupika jungu kubwa wewe pika, usiogope, popote nenda. Kifafa kitakujia sehemu moja. Ukiwa unafanya fanya ibada zako pale, yale maradhi yatakuchukua. Na kweli Mtume kamuondoshea mwanamke kifafa barabarani huko hakimpati, na hata hapa kwenye ibada angemuondoshea Mtume, lakini hakutaka kumnyima mwanamke mweusi maiyatullah, inna Allaha ma'as sabirin. Hakutaka kumnyima ibada hiyo. Mtu mmoja anasema mbele ya Waarabu, ya Rasulullah, ana qabihu laun, ana aswad. Sahaba anasema, Mtume, mimi mtu mweusi, mimi nina sura mbaya, rangi yangu mbaya. Mtume asema, la, huna rangi mbaya wewe. Sasa tuachane na hayo. Nikienda sabilillah, nikipigana, nikapiga na nikapigwa, nikauawa, kwa weusi wangu nitakwenda peponi? Mtume anasema hiyo pepo ndo ya watu weusi wenyewe bwana, utaenda peponi wewe. Akaenda maskini akajifunga kiremba, angalia ikhlas, akajifunga uso wake, hataki kuonwa na mtu. Akaingia katikati ya safu za maadui, anapiga makafiri. Masahaba anauliza, mananta, we nani? We ni katika sisi? Ambia naam. Ashanta, kwani we nani? Asema haikuhusu, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume ndo wanamjua huyu nani. Akapigana akauliwa. Alipouliwa maskini, mtume akafika kwenye maiti yake, akasema mtume maneno haya kwa mtu mweusi, ahsana Allahu wajhika wa tayyibi rihika wa kathara malaka. Kisha mtume akatabasamu, ambia unatabasamu nini? Mtume akasema juu ya huyu mtu mweusi, raaituhu min huril ain yatazarani fi jambaihi, nimeona hurul ain wawili wakimpapasa mbavu zake, hata hajazikwa, hata hajazikwa. Waislamu, kumradhi, nikome hapa, naomba nikome hapa. Baada ya sala kama kutakuwa kuna fursa tutakamilisha hutuba, hakuna fursa basi Jumatul Karimi insha Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami al-Qur'an amiril mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi ghalibi amiril mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala waladihi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummihima az-Zahra al-Batul wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nas المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.